Kubwa kwenye nyumba yangu. Msiba wa nani? Eh?
Kuna msiba mdogo wake na huyu.
Amna, nilikupa siku ngapi? Nilikupa nusu saa wewe. Eh?
Hiyo nyumba aliuza kwa ajili ya matibabu ya mdogo wake.
Najua aliniuzia mimi na mimi ndo nimekuja na mpangaji. Huyu bado anafanyaje hapa? Eh? Hakuna msiba hapa, mimi nasema hakuna msiba hapa, ondokeni.
Kuna msiba basi hapa.
Hakuna msiba hapa. Aya.
Oa ubinadamu basi jamaa.
Ubinadamu gani mwanangu? Eh, nilimpa nusu saa huyu.
Angalia na wewe hapa kuna msiba hapa, watu wengi wamejaa hapa, alafu na wewe unasema ubinadamu basi.
Sina mbie kabisa.
Oa mwanangu, ubinadamu basi.
Eh? Sina mbie, toeni msiba hapa nasema, toeni msiba. Sitaki msiba. Kwenye nyumba yangu sitaki msiba mimi, sitaki msiba kwenye nyumba yangu.
Ubinadamu basi.
Eh? Sitaki kabisa.
Ubinadamu fanya kwa ubinadamu.
Amna.
Oi. Wasikieni.
Eh.
Kuna ndege moja anataka kujiwengesha hapa. Kausheni tu, kaeni pembeni kwanza, nitawashtua wauni.
Sawa.
Tulizeni upepo. Oya, nini mbona nipamie mwanangu?
Samani brother, samani.
Watoa chochote.
Nisikilize brother.
Waone?
Nisikilize.
Waone? Njoo. Chukua hiyo.
Sikize brother, mabegi yenyewe.
Oya, bro. Oya bro, acha hivyo.
Mabegi yangu hayo yenyewe. Mabegi yangu hayo yenyewe.
Oya.
Unapeleka wapi Unapeleka wapi mabegi yenyewe?
Oya bro. Toa chochote, toa chochote.
Ai brother. Na simu hapa brother, na simu.
Toa na hela, unatoa simu ya nini?
Sina hela brother, sina hela. Na niko
Toa hela. Sengeni. Wa.
Hey, mister.
No.
Kama nakufananisha
Shawahi kuniona wewe?
habari
Salama mzima.
nzima
Za siku.
nzuri tu. Kama nakufananisha hivi
Unanifananisha na nani?
pale kwenye msiba ulikuja siku ile ulitukuta
Kwenye msiba. Hebu nikumbushe ndugu yangu, maana majukumu ni mengi.
pale kwa Fredi yule jamaa aliyefiwa juzi pale wiki iliyopita.
Pale kwenye nyumba yangu.
Pale.
Wewe ndo nani kweli?
Mimi nilikuwa kama dokta pale nilikuja kumfariji. Si unajua tena mambo ya binadamu haya.
Haya bana, niambie sasa.
Ulichokifanya sio kizuri kabisa.
Kitu gani?
Wewe unakuta watu wako kwenye majonzi alafu unaanza kuwafukuza, maana yake nini sasa?
Kwa wewe yani ndo amekutuma uje uniambie au ni shobo zako?
Ah, sio kunituma, nilikuwa nakuelekeza tu kama boss.
Kwa wewe ndo umeamua kunielekeza?
Nakuelekeza tu kwa ubinadamu ni mzuri.
Waga unatembea kila jamii watu ndo unawaelekezaga hivyo eti?
Sio kuwaelekeza. Mimi nakushauri tu kama ushauri.
Mbona wewe kijana nikikuangalia na kuona kama mstaarabu, kumbe ni mjinga tu mwanangu.
Mjinga kivipi? Mimi nakwambia afu wewe unaanza.
Hivi ukiniangalia mimi kwanza una hadhi ya kuongea na mimi kunisimamisha barabarani wewe?
Kwani wewe uko kama nani?
Unasikia?
Eh.
Unasikia kijana? Nikufundishe namna ya kuishi. Sawa?
Eh.
Ishi utakavyo wewe, usiishi kwa kumfuata mtu anavyotaka. Sawa?
Sio hivyo.
Usifuate maisha yangu.
Sio hivyo.
Mimi nitakupoteza kijana.
Ubinadamu nao uwaga unazingatiwa wakati mwingine. Ukiwakuta watu wako kwenye hali mbaya, inabidi uwasikilize na kuwasaidia, sio kuwa hizo pesa zenu hizo za makampuni ndo zinawatoa roho, mnajikuta kama sijui nini.
Oa kijana sikia. Sikia kijana. Wewe huna level ya kuongea na mimi. Kwanza nikikuangalia nitakupoteza kijana, nitakupoteza, nitakupoteza.
Sio level ya kuongea, mi lazima nikwambie ukweli wewe. Pesa za makampuni tu zenyewe.
Mshamba mmoja, shenzi zako wewe huwezi kuniambia chochote.
Au wewe umemtoa mtoto wako wewe, au umetoa kafara wewe, tembea wewe mshamba.
Angalia kwanza miguu ilivyo mikubwa kama kwata za ng'ombe. Tembea huko mshamba mmoja.
Wenyewe hodi hapa.
Karibu.
Hodi.
Karibu. Vipi kijana?
Asante baba.
Niambie.
Habari za asubuhi.
Safi vipi?
Sasa mimi sio mwenyeji mtaa huu, ni naishi hapo mtaa hapo mbele. Sasa nilikuwa naomba kama naweza nikapata hifadhi, kama kuna kazi niwe nakusaidia, hata kama ukinilipa tu kwa siku moja inatosha sana.
Unaomba kazi na ulivyo wewe. Hebu geuka kwanza. Unaomba kazi wewe na ulivyo hivyo. Eh?
Unaonekana kama wewe chokola vile mwanangu, eh?
Hapana brother, mimi sio yaani unavyoona hivi hivi ni maisha tu.
Nyie ndio wezi matapeli nyie wa mtaani.
Hapana.
Unavaa vibaya ili onekane kama eh? Unaishi unakaa wapi kwanza?
Nakaa tu mtaa hapo mbele.
Kwa nani?
Ah, hapo tu.
Oh, kijana sikia. Hapa hamna kazi. Unaona? Hapa hamna kazi. Kwa hiyo nenda tu kijana.
Ah, brother, nisikize, brother.
Oh, nasema nenda basi. Eh? Mbona uelewi? Oh, vipi wangu, eh? Ule wao vipi wewe? Wewe. Wewe, wewe. Usirudi tena kwangu, unasikia wewe? Wewe.
Nyumba yako uliuza au bado?
Ah, niliuza.
Ulipewa?
Niliuza kabisa.
Ulipewa hela ngapi?
Hapo. Nunuliwa kama milioni 3 hivi.
Milioni 3. Sasa mimi nikajua kwamba labda bado haujaiuza. Kulikuwa na jamaa alikuwa anatafuta, sasa ndio naeleza kwamba kuna jamaa wangu anauza nyumba kule.
Niliuza hiyo nyumba. Ni sana nishaiuza.
Kwa hiyo hamna sehemu nyingine ambapo unapauza labda penye nani, penye eneo tu.
Oya bro, njoo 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 kidogo, njoo.
Mimi?
Njoo. Njoo kuonyesha kidogo. Vipi? Hiyo hoteli ya babako au vipi?
Kuhusu nini brother? Mimi umenifananisha brother.
Nipe hela. Nipe hela.
Mimi sijala hapa, mimi sijala.
Umekula chakula sio chakula hapo.
Ah, lakini acha tu nikwambie kweli, nisikilize.
Nipe hela.
Yaani mimi
Sitaki maelezo mengi, nipe hela. Mimi nataka hela, nipe.
pesa nilikuwa nayo lakini unajua nini?
Sitaki maelezo.
Pesa nimeangusha. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaleta fujo eti.
nisikilize brother, nisikilize.
Ah, manager.
Nisikilize. Nisikilize, acha unasikia?
Kuna mtu huko anavurugu.
Tufanye tu siri, tufanye siri.
Hamna, sitaki maelezo, nipe hela. Hiyo hoteli sio babako.
Tufanye siri. Usimwambie sasa meneja wa nini?
Sio babako hiyo hoteli.
Mimi hela nilikuwa nayo lakini nimeangusha, lakini sijui nimeangushia wapi.
Wewe dogo unakuwa msumbufu wewe.
Huyu anazingua sana huyu.
Kweli nisikilize, nisikilize, pesa sina, nisikilize.
Toa hela. Utavua nguo zote hapa, toa hela wewe.
Pesa nilikuwa nayo lakini nimeangusha.
Wewe dogo ni msumbufu, toa hela.
Nisikilize brother, nisikilize.
Anadharau sana huyu dogo.
Wewe lipa, lipa hela.
Tulia, tulia, mimi pesa
Unakula bila unafikiri na babako. Toa hela. Chap.
sina brother, pesa sina, nisikilize.
Unataka kuleta usumbufu eti.
Nisikilize brother, nisikilize, pesa sina.
Toa hela.
Sina brother. Niachie tu niende.
Wewe toa hela.
Nisikilize kweli.
Wewe toa hela wewe.
Oya, oya, oya.
Toa hela, toa nguo. Toa hela.
Oya, oya, oya.
Toa hela. Huyo amekula amekataa kulipa huyu.
Unampiga mwenzio. Amekula.
Eh.
Shilingi ngapi? Acha.
Amekula 2000.
Sawa.
Unasikia brother, mimi nimetumia tu shilingi 2000 afu unasikia yani ndio hela nilikuwa nayo lakini
Oa, toa hela.
Unamdai shilingi ngapi huyu dogo?
nashangaa tu.
2000 na mdai huyu.
Kumbe 2000.
Eh.
Sasa unampiga ndugu yangu sasa.
Alipe. Anazingua huyu.
Unampiga sio vizuri.
Ah ah, yeye ndo anazingua, ndo nimempiga.
Binadamu sisi. Sio vizuri kumpiga. 2000.
Eh, 2000 na mdai.
Shika hii hapa.
Achie bwana. Vitu mengine sijui mpoje nyie.
Wewe siku zingine usirudie wewe.
Maisha.
Oh, yani
Unataka kuleta ushamba wewe, unakula bure wewe.
Ehe. Vipi kijana, mbona unakula alafu unakataa kulipa? Shida nini?
Brother, mimi sijakataa kulipa.
Lakini pesa nilikuwa nao, nimepiga kibarua, nimeuza makopo yangu hapa, nimejipatia shilingi 10,000, nikasema kwamba nipite pale ninywe hata chai, umeona. Baada ya hapo sasa ndio hivyo imetokea kama hivyo, pesa sijui nimeangushia wapi. Unajua tena omba maskini azai. Oh.
Stori yako ya maisha huwezi kunieleza kidogo?
Ah, blaza, ni story ndefu. Kwanza kabisa mimi nilikuwa na wazazi na tumezaliwa watu wawili tu kwenye familia yetu. Na wazazi wetu baada ya kupoteza maisha kwa ajali mbaya, nilikuwa nimebaki mimi na mdogo wangu, na mdogo wangu naye akawa ameugua, sio akawa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Tukawa tunauza nyumba, yani, lakini bahati mbaya mdogo wangu akawa amefariki. Unaona? Kwa hiyo kwa sasa hivi niko mwenyewe tu na nyumba ndio kama hivyo niliuza, sina sehemu ya kuishi, sina sehemu ya kukaa. Ndio hivyo tu, shida zinaendelea kunifuatilia na kuniandama.
Ah, pole sana kijana.
Kiufupi, hiyo ndo historia ya maisha yangu. Hayo ndo maisha yangu.
Ah, pole sana. Kulingana ulivyonihadisia, mimi kama mimi imenigusa, unaona? Kwa hiyo nilikuwa napendekeza hivi, niende tu nikaishi na wewe nyumbani kwangu.
Kwako
Tukaishi na mimi yani, uwe kama kaka yangu yani.
kweli?
Maana pale nyumbani naishi mimi peke yangu, unaona?
Nashukuru sana. Nitashukuru sana, nitashukuru sana blaza. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kwako.
Kwa hiyo hamna, tumepita kwanza hapa na nili kununua nguo, maana hizi nguo zako hizi sio nzuri.
Wapi? Nipendeze.
Kavae nguo upendeze. Unaona?
Asante bwana.
Twende basi, twende basi.
Hamna shida.
Twende, tuko nyumbani. Twende.
Na kanyumba kazuri.
Karibu sana nyumbani.
Asante sana kaka. Sawa kabisa.
Siko nyumbani. Kaa tu, hamna shida, kaa tu.
Sasa unasikia? Yaani unajua nini?
Ehe.
Kwanza yaani unajua nikumbusha hapo kwa sababu nyumbani kwetu sawa? Kulikuwa na sofa hili moja.
Moja.
Nilikuwa nipenda hilo, nilikuwa napenda nikikaa najiachia mbele. Asante sana kaka, asante sana.
Usijali bwana. Sasa kabadilisha hizo nguo, uvae nguo zako humu.
Sawa. Ah, mko hili lote la kwangu hili.
Badilisha chap chap ile nikuone basi.
Hamna shida.
Haya.
Ah, kaka, unaonaje? Iko nzuri?
Good. Good. Good man.
Eh? Nimeweza kweli?
Umependeza. Umependeza mno. Sasa hapo inabidi utafute mchumba.
Eh. Ah, kaka na mambo yako acha bwana.
Tafute mchumba.
Oh, ah, mimi bado unasikia unajua kwa nini? Kwa sababu yaani sasa hivi nina hasira na pesa kwanza. Kwa sababu nimeteseka sana mtaani. Yaani singekuwa wewe. Ah, mimi sijui ningekuwa wapi.